Najua watu wangu, leo nataka tuongelee vitu sita never do to your house because of a bad energy ama energy mbaya venye utaileta kwako. First thing, never bring another partner in your matrimonial bed. Yani vile unapatanga mwanamke ameenda ushago ama ameenda kutembea kwao, unaenda unapata ka side chick kako ama unapata ka girlfriend, unakaleta kwa ile kitanda wewe mnalalanga na bibi yako. First thing tunafaa kujua, kitanda yako ama kitanda ya couple inakuanga inakaa altar, na ni altar yenu ndio ile mnaleteanga generation yenyu ama mnatafutianga generation yenyu, na ndio ujua unasikianga sex ya watu wameoana inakuanga safi ama inakuanga holy kwa sababu ni ya hao wawili tu. Kwa hivyo as a man, never bring another partner in your matrimonial bed. Not just men, even women. Because women nowadays wako na kale katabia, if your man ameenda hustle ama your man ameenda out of town, unaenda unaleta mwanaume mwingine. Imagine hiyo, hakuna makosa kubwa kama kuleta mwanaume mwingine kwa kitanda yenye mnalalanga na mume wako. Kama ni lazima ulale na mtu mwingine, enda mtumie lodging. Lodging ni za hiyo kazi. Ama si lodging, enda kwa huyo mwanaume. Lakini story ya kuleta mwanaume mwingine kwa kitanda yako yenye hiyo kitanda yenye mnalalanga na mume wako, it is very wrong. Kwa sababu you harvest a lot of bad energy in your house. Kitu number 2, never cheat your partner. Mostly mwanaume usiwe cheat mwanamke wako saa zile ana breastfeed mtoto. Mostly first 6 months. Sababu saa zenye una breastfeed 6 months ni rahisi sana mpaka kulose huyo mtoto. Ni rahisi hata sana huyo mtoto kukufa. Mostly sisi wako wa Kikuyu tunaamini mwanaume ukiweza cheat mwanamke wako for the first 6 months, kuna venye mtoto huwa anaparara hapa. Kuna venye huwa anakaa kama ako na tu ngozi ngozi hivi inatoka toka kama ako na tu scales hivi. Kuna venye kakonjwa. Kitu kingine, mtoto huwa analia sana. Mostly sisi kwa Kikuyu hata ukiweza kuwa tuseme mtoto anagonjeka gonjeka hivyo, hata ukiweza enda uende tuseme kama sasa uongee na madhe, umuelezee mtoto venye anakaa na kuulizanga, kwani unatoka nje ya ndoa wewe? Kwa sababu tunakuanga tunajua siku zote ukuwa mwanamke ana breastfeed hafai kucheat kwanza sana sana first 6 months, ama mwanaume wake ucheat. Kitu kingine kama as a man, if you must cheat, use protection and ukirudi kwa hiyo nyumba don't touch that baby, kwa sababu za yenye umekuja na hiyo energy kutoka huko nje ni energy chafu. Ukikuja kwa hiyo nyumba usiguze huyo mtoto. Tafuta reason yoyote yenye utapata usiguze huyo mtoto, kwa sababu once ukiguza huyo mtoto, huyo mtoto sasa unakuanga ukimpatia hiyo energy umeenda kutoka hiyo uchafu umetoka kutoka nayo. Na once umekuja umefanya hivyo, huyo mtoto ndio unapatanga amegonjeka ugonjwa analia tu saa yote. Unapata huyo mgonjwa mtoto ako na ugonjwa hata akienda hosi akipimwa hapatikani, na mostly unapatanga sasa kameanza kutoka ngozi hapa. Hiyo ni kitu watu wengi hawajaijua. Hiyo ni number 2. Number 3, siku yenye utapanga kufanya ndoa ama kuoa, unaona hiyo kitanda ulikuwa unafanyia ngono zako zote, hiyo kitanda ulikuwa unafanyia umiraya, hiyo kitanda ulikuwa unafanyia uovu yako yote na mattress, hakikisha umeuza hata kama iliuze kwa second hand, buy another new bed and a new mattress, kwa sababu watu wengi hawajaijua saa zile unaleta multiple partners in your bed, alafu tena sasa ukuje uoe, hiyo bed inaweza kuja ilete mahitilafu mingi sana. Kwa hivyo either ni lady ama ni a man, sababu hatuwezi jua ni nani, tutasema wote tu, sababu kuna ladies wanaletanga wanaume kwao, wanawaweka, na kuna wanaume sasa ndio wanaletanga madem kwao. Once umesema sema ni kusettle ama ni kuoa sasa, ama ule sasa ule partner unataka sasa kuishi na yeye, hakikisha hiyo mattress na hiyo kitanda isikuwe kwa hiyo nyumba, na kama ni lazima hiyo kitanda itoe nje, paka rangi mpya, ununue mattress mpya, sababu hiyo mattress inakuanga inakaa kama altar, na hii altar haifai hata kanisa haifai kukuwa ya miungu mingi. Obviously unajua kanisa ikikuwa ya miungu mingi, hiyo miungu itapigana. Kitu ya tano, kitu ya nne, usikuwa unaleta usinunue kama unataka kuoa, usinunue kitanda mattress as in kitanda second hand ama mattress second hand, sorry. Usinunue hizo vitu second hand, sababu once umenunua kitu second hand, better ununue upatie watoto, ama lazima ulaliwe. Hata heri ununue mattress peke yake uangushe chini as a couple, muanzie chini.
Kuliko kununua kitanda second hand, kwa sababu once umenunua kitanda second hand, zile mauchafu zote ama zile energy mbaya zote zilikuwa zimeharvestiwa na hiyo couple ingine, ama ilikuwa za lodging, sababu hata huwezi jua hata mattress ilikuwa ya lodging. Hebu imagine ya lodging, ile umalaya yote imefanyiwa hapo, ukuje ulete kwa nyumba yako. Hiyo bado inaletanga energy mbaya mbaya sana. Kitanda second hand na mattress second hand, avoid them no matter what. Kitu ya tano, avoid kuleta relatives kwako ama friends warudi wakuja walale kwa ile kitanda nyinyi mnalalanga na mpenzi wako. Hata kama ni brother yako amekuja kwako, akikuja kwako kutembea, wacha alale kwa kiti, asilale kwa kitanda yako, kwa sababu anaweza kuwa naye ni malaya fulani ama sister yako ni malaya fulani, ameenda ameokota umalaya yake zote huko, ama ameenda amefanya tabia zake zote mbaya, amekuja ameleta kwa kitanda yako. Kwa hiyo matrimonial bed ya couple, msilete relative wako ama friends. Friends wakikuja kutembea, wacha kulala kwa kitanda yako. Better uende kama hawatalala kwa kiti, better walale kwa kitanda ya wageni. Na kama hata walala kwa kitanda ya wageni, kama huna mahali pengine pa kuwalalisha, walipie huko lodging waende walale. Sababu huyo mtu akikuja akilala usiku moja tu kwa kitanda yako, ile energy ataacha kwa hiyo kitanda, my brother, my sister, hatakuachia kitu mzuri. Kwa sababu ladies wanafikirianga ati once umetoka, kitu ingine hata wewe msichana, hufai kutoka hapa town ati uende ushago umeenda kulala kwa kitanda ya wazazi wako. Never do that. Sababu once umeenda kulala kwa kitanda ya wazazi wako, zile nuksi umetoka nazo huku ama umeacha huku ama sababu huwezi jua wewe unaweza enda uziendee ama upeleke wazipelekee, utapata hawa watu wataanza mpaka kukosana na mambo yao itaanza kuenda vibaya. Kwa hivyo ikiwezekana, kama hakuna mahali kwingine kwa kulala, wewe enda nyumbani tu, rudi kwako, sababu once umeenda umelala kwa hiyo kitanda, ndio maana unaonanga watu wakikuja kutembea wanaombeanga usingizi kwa rafiki ama wanaambiwa walale kwa kiti, kwa sababu hufai kukuja kulala kwa matrimonial bed ya couple. Hapana, ama ni ya mama yako, ama ni ndoa ya mama yako, ama ni ndoa yako. Hufai hata mama yako akuja lala kwa kitanda yako, ama sister yako hafai kukuja kulala kwa kitanda yako. Hiyo kitanda ni yako na bwana yako, hata kama ako away, wacha alale kwa kiti, sababu hiyo kitanda ni takatifu, ni yenu wenyewe wawili. Ya mwisho, hufai kuwahi kubali msichana wa kazi akuja aoshe bedroom yako ama relative yako hata mmoja. Hata kama we ni mgonjwa, hata kama we husikii vizuri, wacha msichana wa kazi kuwa unamtolea manguo nje ya room, akuwa anaosha. Room yako inafaa kukua yako wewe mwanamke uoshe. Na hata kama mwanamke hayuko karibu, wewe mwanaume osha. Hata kama ni mama fua umeita, asiingie kwa bedroom ya couple, asiwahi jaribu. Wacha akikuja, hata kama ni kuja kuosha hiyo nyumba, wacha aoshe hizo room zingine zote, bedroom wacha ikuwe wewe ndio unafaa kujioshea. Sababu bedroom ndio kama altar yenu na ndio yenye huwa mnaletea generation yenu. Kwa hivyo once umeleta mtu mwingine wa kutoka nje akuja aingia kwa hiyo bedroom yako, hujui ni energy gani ataacha, hujui ni mambo gani ataacha. Na unajua obvious maid, msichana wa kazi atakuja kurukarukia kwa hiyo kitanda, atakuja kuchezea kwa hiyo kitanda, sababu kitanda yenu obvious ni ya inakuwa na comfort. Hujui huyo mtu hata ni mambo gani ametumwa akuja aache kwa hiyo kitanda. Kwa hivyo ikiwezekana, bedroom ya couple kama ya boma, hiyo mnaitanga, kwa town wanaitanga, kwa matajiri wanaitanga master bedroom. Hiyo master bedroom si ya kuingiwa na kila mtu, mostly relative ama msichana wa kazi. Nguo kama anataka kufua, mtolee kwa room yako nje, hapo nje na kila kitu kinakaa kidustbin, mwekee hapo nje afue. Akimaliza kufua manguo, akuja awache hapo, we bibi jiingishie. Kutandikiwa kitanda, we mama hufai kukuwa unatandikiwa kitanda yako. Hapana, hiyo ni kazi yako. Vitu zote unataka kufaa kutoa. Kitu ingine, ikiwezekana, bedsheet zenu we couple, wacha zifuliwe na bibi na manguo za ndani za mwanaume. Hizo vitu zingine zote unaweza patiana, lakini manguo za ndani za bibi na bwana na bed sheets, hizo wacha zifuliwe na mwanamke, sababu hiyo ni takatifu kwenu, lakini si takatifu kwa watu wengine. Kwa hivyo wanaweza weka kwa energy kwa hizo manguo zenu, ujipate nuksi zenyu zimeanza kubadilisha. Na tukifanya hivyo, at least mambo inaweza kuwa.